Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea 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 sifa Bwana. We ni mwema Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Umenilinda Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huu wokovu. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya rehema za Mungu ambazo amehurumia sana maisha yangu. Huwa ninafikiri na kusema kwamba hivi usingekuwa wokovu huu, wengine tungefia dhambini. Mimi ningefia dhambini. Ningefia kwenye magonjwa ambayo magonjwa ya zinaa, ningefia kwenye magonjwa ambayo ni hatari, ningefia kwenye mazingira ambayo hata hayaeleweki. Lakini kwa ajili ya wokovu huu, mimi namshukuru Mungu sana. Nimeimba sifa, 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 pokea Bwana. Nikitazama tu wokovu ambavyo umenisaidia, umebadili fahamu zangu, umebadili mfumo wangu wa kuishi. Nimekuja kutambua ya kuwa kumbe binti anazini ni kwa sababu amekoswa namna ya kuelekezwa, ama binti inawezekana kuishi pasipo kuzini akibadilishiwa mazingira, akibadilishiwa namna ya kuishi, mfumo mzima wa kuishi, kwamba aishi na watu gani, ajitenge na marafiki wa namna gani. Inawezekana binti kuishi pasipo kuzini. Inawezekana, sio kwamba binti anayezini anapenda kuzini, hapana. Hapana mtu ambaye anapenda kudhalilisha mwili wake, hayupo hata mmoja, hata wale wanaojiuza hayupo hata mmoja. Ni kwa sababu tu wamekosa kazi za kufanya, ni kwa sababu tu wamekosa mtu wa kuwaongoza, ni kwa sababu tu wamekosa ibada. Nakwambia kuwa hakuna mwanadamu anayependa kutenda dhambi. Hata watu ambao wanaiba, wanadokoa vya watu, sio kwamba anapenda, kishakamatika na chapo viboko na charazwa, mwili unamuuma, moyo unamuuma, sasa atafanyaje? Lakini binti au mtu yoyote anayetenda dhambi akibadilishiwa mazingira, akibadilishiwa mfumo wa kuishi, ya kwamba afanye kazi, afanye ibada, ajitenge na makundi, ataishi salama. Kama kwangu imewezekana, wewe unafikiria kwa nini hata kwako binti isiwezekane? Kumbe inawezekana kuishi pasipo dhambi. Ninamshukuru Mungu sana, lakini pia namshukuru Mungu sana kupitia mtu wa Mungu Malikoma Kipesile ambaye amefanyika sababu ya wokovu mkubwa sana juu ya maisha yangu. Ninashukuru sana pia kwa watu ambao wamenishika mkono kwa namna moja ama nyingine mimi kuendelea na wokovu. Ninasema ya kwamba mtu anayetenda dhambi sio kwamba anapenda, hapana. Hapendi hata siku moja, lakini amekosa mbadala wa kufanya. Na kumbe akifanya ibada sahihi, akapata maelekezo sahihi, akajitenga na marafiki wa hovyo, inawezekana akaishi salama. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya huu wokovu. Nimeimba sifa Bwana, sifa Bwana, pokea Bwana. Sifa Bwana, sifa Bwana, sifa Bwana, pokea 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 sifa Bwana. Amen, amen, amen. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.